Nane ambao wameanza kilimo biashara katika shamba la Chinangali la pili. Na mradi wa aina hii ni moja ya mifano ya miradi ambayo vijana wanaweza kutumia fursa hiyo iliyo chini ya sekta ya kilimo. Katika ufugaji na uvuvi pia, kwa miaka mitatu 2021/22 mpaka 2023/24, bajeti ya sekta ya mifugo imekuwa ikiongezeka kwa kasi. Bajeti hiyo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 47.84 na kufikia shilingi bilioni 112.04 mwaka 2023. Katika kipindi cha miaka mitatu pia bajeti ya sekta ya uvuvi imepanda kutoka shilingi bilioni 121.35 na kufikia shilingi bilioni 183.87 kwa mwaka 2023/24. Ili kuhakikisha kwamba serikali inarasimisha shughuli za uvuvi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Januari 30, 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua zoezi la ugawaji wa boti 160 na vizimba 222 kwa ajili ya makampuni, watu binafsi na vikundi vya wavuvi kupata vitendea kazi hivyo kwa njia ya mkopo usio na riba. Na hivi sasa kama mnavyofahamu, tunajenga bandari maalum ya uvuvi baharini kule Kilwa Masoko. Sekta ya utalii kwa sasa hii ndiyo sekta inayoongoza hapa nchini kwa kuingiza fedha za kigeni na zimefikia dola bilioni 3.37. Hii ni zaidi ya shilingi trilioni 8. Kimsingi sekta hii imemrejeshea shukrani Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake binafsi za kutoka ofisini na kwenda kushiriki katika utengenezaji wa filamu ya Tanzania The Royal Tour. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, idadi ya watalii nchini imeongezeka kutoka 922,662 mwaka 2021 walioipatia nchi mapato ya dola za Marekani bilioni 1.31 hadi watalii 1,808,205 mwaka 2023 ambao wameingiza dola bilioni 3.37 nilizozitaja awali. Kwa kuongeza idadi ya watalii wengi baada ya mlipuko wa Uviko 19, Tanzania sasa inashika nafasi ya pili barani Afrika baada ya Ethiopia, na kwa kuongeza mapato makubwa inashika nafasi ya tatu baada ya Morocco na Mauritius. Tanzania imeendelea kutambuliwa pia kimataifa na kupata tuzo mbalimbali. Baadhi ya tuzo hizo ni tuzo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo kwa miaka 5 mfululizo imekuwa hifadhi ya taifa bora barani Afrika. Tanzania pia imekuwa nchi ya saba miongoni mwa nchi 18 duniani zilizo bora kutembelewa kiutalii kwa mwaka 2022, na hifadhi ya taifa ya Serengeti imeorodheshwa kama eneo maridhawa na kutembelewa mwaka 2023. Na hali kadhalika hifadhi hiyo ya taifa ya Serengeti imeshika nafasi ya tatu ya vivutio bora vya asili duniani kwa mwaka 2023. Aidha, mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro imeshinda tuzo mbili, moja ikiwa The Best of the Best Travelers Choice na Africa's Leading Tourist Destination kwa mwaka 2023. Hizi ni baadhi tu ya tuzo ambazo Tanzania imezipata huku ikiendelea kuongeza idadi ya watalii na mapato. Baada ya eneo hilo la uchumi, fedha na uwekezaji, sasa nakuja kwenye eneo la miundombinu na uchukuzi. Nianze na mradi mkubwa wa reli ya kisasa SGR. Nakumbuka kwamba mara alipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kumalizia ujenzi wa vipande vilivyoanzishwa na serikali ya awamu ya tano sambamba na kuanza kwa ujenzi wa vipande vingine vinavyofuatia. Vipande vilivyokuwa tumeanza ilikuwa Dar es Salaam mpaka Morogoro, tulikuwa tumefikia asilimia 83.5, na kipande cha Morogoro kwenda Makutopora kilikuwa tumefikia asilimia 57.57, na vyote vikiwa na jumla ya kilomita 722. Kilomita hizi zinajumuisha kilomita za pembeni zinazosaidia treni kupishana wakati wa safari. Hadi sasa utekelezaji umefikia asilimia 98.9 kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam hadi Morogoro na asilimia 96.51 kwa kipande cha pili cha Morogoro hadi Makutopora, na tayari fedha zimeshalipwa kiasi cha shilingi trilioni 6.8 kati ya shilingi trilioni 7.4 zilizotakiwa. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Anzisha ujenzi wa vipande vingine, na vipande hivyo vilivyoanzishwa ilikuwa ni ili kukamilisha reli nzima ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kwa hiyo kilianza cha Makutopora hadi Tabora kilomita 368 na ujenzi wake umefikia asilimia 13.98. Tabora hadi Isaka kilomita 165, sasa ujenzi ni asilimia 5.44, maana yake ukiwa ndio umeanza tu. Na Isaka hadi Mwanza kilomita 341, ujenzi umefikia asilimia 31.07 kwa kuzingatia kwamba wajenzi wameamua wanajenga kutoka Mwanza wakiwa wanarudi wakutane na vipande vingine. Aidha, ujenzi wa awamu ya pili, huu mradi una awamu ya kwanza inatoa reli ya Dar es Salaam mpaka Mwanza. Awamu ya pili ni kipande cha Tabora hadi Kigoma kilomita 506 na Uvinza hadi Msongati kilomita 367, ikiwa hii ni njia ya kuelekea Burundi. Hii inafanya jumla ya kilomita 1560 za ujenzi wa SGR kutekelezwa ndani ya serikali ya awamu ya sita katika miaka mitatu iliyopita, sawa na asilimia 68.4 ya ujenzi unaoendelea wa mradi mzima. Thamani ya uwekezaji huu imefikia shilingi trilioni 23.3 ukiondoa kipande cha Uvinza hadi Msongati ambacho kipo katika hatua ya manunuzi. Mbali ya ujenzi wa reli, serikali pia inafanya ununuzi wa treni za kisasa ambapo itanunua seti 10, mabehewa ya abiria 89 na mabehewa ya mizigo 1430, ukizingatia mizigo itakuwa ni shehena kubwa inayosafirishwa, na uwekezaji huu una thamani ya dola za Marekani milioni 508.6 sawa na shilingi trilioni 1.2. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kuhakikisha reli hii mpya inayafikia masoko ya nchi jirani za kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, hususan Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili kuleta manufaa makubwa katika sekta ya usafirishaji hapa nchini. Na juhudi hizi zinaendelea vizuri, ambapo nchi yetu imeshafanya mazungumzo na kuweka mikataba ya makubaliano kati yake na nchi hizi hususan Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili reli hii itoke Tanzania Uvinza iende Msongati na ifike mpaka Kindu nchini Kongo, ikiwa imepitia pia Gitega na kwenye mji wa Bujumbura.